Yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous Mwamba wa Lusaka. Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu. Yes, ebana, trending story katika ulimwengu wa Tanzania hapa kwenye mambo ya soka ni sakata la Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba, kuweza kuachana na timu hiyo kutokana na sababu mbalimbali. Kuna baadhi ya taarifa zinaandika kwamba Sven katimuliwa Simba, kuna baadhi ya taarifa zinaandika kwamba Sven ameachana na Simba, yeye ndio ameomba kuachana na Simba, na kuna baadhi ya taarifa zinazosema Simba na Sven Vandenbroeck wamefikia makubaliano ya pande zote mbili kuvunja mkataba baina yao. Taarifa zipi ni za ukweli? Ni kipi alichokisema ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara kwenye swala hili la Sven Vandenbroeck na klabu ya soka ya Simba? Stick na mimi hapa ni kueleze mkasa mzima jinsi ambavyo ulikuwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, kikosi cha klabu ya soka ya Simba mara baada ya kufuzu katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika siku ya Jumatano Januari 6, Januari 7 mapema asubuhi walikuwa na safari ya kuelekea pale visiwani Zanzibar, na hapo ndipo tetesi na taarifa za Sven Vandenbroeck kuachana na Simba jinsi zilianza kutoka. Kwa sababu gani? Sven Vandenbroeck hakuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye kikosi cha Simba ambacho kilisafiri kwenda kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Kombe la Mapinduzi, na ilikuwa haijathibitishwa kwa nini Sven Vandenbroeck hajakwenda kule. Sambamba pia na msaidizi wake Selemani Matola, naye hakuwa miongoni mwa watu waliokwenda kule Zanzibar katika michuano ya Mapinduzi. Lakini udhuru wa Selemani Matola unaeleweka kwa sababu ni miongoni mwa makocha wasaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kwa hiyo aliungana na wale nyota watano ambao wa Simba wameitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa ajili ya kuendelea na programu ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Kongo, lakini pia maandalizi ya michuano ya CHAN. Kwa hivyo Selemani Matola yeye alijiunga huko na kikosi hicho cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini kwa Sven Vandenbroeck ikawa haieleweki kwa nini hajaambatana na kikosi kule Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Kombe la Mapinduzi. Akijaribu kulielezea sakata hilo, meneja wa Simba Abbas Ali alipoulizwa yuko wapi Sven Vandenbroeck, alisema kwamba kuna protocol mbalimbali anazishughulikia na atafika na boti ya saa 10 ya jana katika visiwa vya Zanzibar, kitu ambacho hakikuweza kutokea. Na saa 10 alipoulizwa tena alisema Sven Vandenbroeck atawasili mapema asubuhi ya leo, yani Januari 9, Januari 8 I mean, katika visiwa vya Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Kombe la Mapinduzi. Lakini yote hayo ambapo bwana Abbas Ali alikuwa akielezea mambo ya Sven Vandenbroeck, inaelezwa kwamba kulikuwa na kikao kizito baina ya Sven Vandenbroeck na uongozi wa klabu ya soka ya Simba, hasa CEO Barbara Gonzalez, kuhusiana na yeye kutaka kuondoka katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Na taarifa hizi baada tu ya kuripotiwa, watu wengi walianza kuona ni za uongo na ni taarifa ambazo watu wanalenga kuichonganisha Simba na Sven Vandenbroeck. Watu wengi wakawa wanatukana matusi kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakawa wanatukana kwenye peji rasmi kabisa ambazo zimeripoti taarifa hizi, kitu ambacho mara nyingine sio sahihi. Unatakiwa ukipata taarifa pengine usubirie, kwa sababu pia kuna kitu kinaitwa tetesi kwenye mpira wa miguu. Tetesi sio lazima zitokee, na hizi zilitoka kama taarifa ambazo hazijathibitishwa za kikao cha Sven Vandenbroeck pamoja na CEO wa Simba, yani Barbara Gonzalez. Kwa hivyo basi, baada ya kikao hicho makubaliano yakafikiwa kwa pande zote mbili kuweza kuvunja mkataba ambao basically mkataba wa Sven Vandenbroeck ulikuwa unaelekea ukingoni, kwa maana mkataba wake hauna bonus ya zaidi ya miezi 6 na alisaini mkataba mmoja wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Hivyo ilitakiwa aivushe Simba hatua ya makundi ili aweze kuongezewa mkataba mwingine wa kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Kama unafuatilia tangu Sven Vandenbroeck asaini mkataba na Simba mara ya kwanza alipopata kazi hiyo, hajawahi tena kusaini mkataba mwingine. Kwa hivyo basi mkataba ambao wa Sven Vandenbroeck ulikuwa ni wa mwaka mmoja, lakini ulikuwa na extension kidogo Kutokana na msimu kuharibika na mambo haya ya virusi vya ugonjwa wa corona, na ndio maana hata michuano ya CAF imekuja kusogea mpaka mwanzoni mwa Januari, kwa sababu uongozi wa Simba uli expect kwamba Disemba mambo ya michuano ya CAF itakuwa imesogea mpaka hatua ya makundi. Kwa hivyo wataelewa kama kipengele cha Sven Vandenbroeck kuivusha Simba kwenye hatua za makundi kitakuwa kimefikiwa ama la hakijafikiwa, waweze kuachana naye. Kwa hivyo basi mkataba wa Sven ni kama ilitakiwa wakae mezani kuongeza mkataba mpya, lakini instead imekuwa hivyo na yeye akaweza kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha Simba kutokana na matatizo ama anataka kukaa karibu na familia yake. Hiyo ndo sababu ambayo imetajwa sana na watu wengi ama vyombo vingi vya habari ambavyo vimeripoti taarifa hii. Lakini baadaye uongozi wa Simba ukaweza kutoa tamko rasmi juu ya Sven Vandenbroeck mara baada ya tetesi hizi kuweza kuvuja kwenye mitandao mingi ya kijamii, na wao wakaweza kulizungumzia sakata la Sven Vandenbroeck. Simba wao wamesemaje? Taarifa kwa umma. Bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba inawatangazia wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba kwamba leo tumeachana na kocha mkuu Sven Vandenbroeck kwa makubaliano ya pande zote mbili. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Sven kwa mafanikio tuliyoyapata katika kipindi alichokuwa na Simba, ambapo tulichukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, kombe la FA yani kombe la shirikisho, ngao ya jamii na kuifikisha timu kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kufuatia hatua hii, kocha msaidizi Selemani Matola atakaimu nafasi iliyoachwa na Sven mpaka pale tutakapowatangazia atakayechukua nafasi hiyo ya Sven Vandenbroeck hivi karibuni. Tunatambua kwa kocha Sven ataendelea kwa familia ya Simba na Simba inamtakia kila laheri katika shughuli na maisha yake. Kisha wakamaliza kwa kusema Simba nguvu moja, na taarifa hii pia ikatafsiriwa kwa lugha ya Kiingereza ili kuweza kufikia wale ambao wasioelewa lugha ya Kiswahili. Hii ndio taarifa kutokea katika klabu ya soka ya Simba juu ya sakata hili adhimu ambalo limechukua headlines kuanzia majira ya jana tarehe 7 jioni juu ya Sven Vandenbroeck. Lakini baada ya hivyo, mzee wa Wida, mzee wa mahashtag Haji Sunday Manara, naye pia taarifa hii ameweza kuitolea ufafanuzi kidogo juu ya swala la Sven Vandenbroeck, naye akiwa na ujumbe kwa wanasimba ambao wanafuatilia kwa umakini na wengine pengine wameshtuka na mioyo yao imeguswa kuhusiana na sakata la Sven Vandenbroeck kuweza kuachana na klabu ya soka ya Simba. Manara kwa upande wake yeye ameandika, sio taarifa nzuri kwa kipindi hiki, ila wanaombwa wanasimba tutulie na tuache nafasi uongozi makini ili uweze kuvuka katika wakati huo. Ilikuwa ni hiyo ni short message but very clear kutoka kwa Haji Sunday Manara akijaribu kulielezea sakata hili la kocha Sven Vandenbroeck kuweza kuachana na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hivi ndivyo jinsi mambo ambavyo yanaendelea, na pengine ni taarifa ambazo sio nzuri kwa upande wa wanasimba, taarifa ambazo hakuna ambaye aliweza kutarajia mara baada ya Sven kuweza kuivusha timu na kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimewashtua watu wengi, lakini so far inabidi kukubaliana tu na hali hiyo na uongozi uweze kujipanga mapema haraka na kuweza kutafuta mbadala wa Sven Vandenbroeck, kwani michuano ya ligi ya mabingwa draw itapangwa siku ya leo tunavyozungumza, kuanzia majira ya saa 9 mchana draw itaweza kupangwa, lakini baada ya hapo ina maana michezo hiyo itaanza kuchezwa mwezi Februari. Kwa hiyo inatakiwa kocha ambaye atakuja na kuanza kukisuka kikosi mapema ili aweze kuwa tayari kwa michezo hiyo ya mwezi Februari. Lakini pia kuna viporo vya ligi kuu na vitu vingine kama hivyo, lakini kitu ambacho Simba, utaratibu wa Simba ambao wamejiwekea, benchi lile la ufundi, watu wengi wameajiriwa kama mtu mmoja mmoja, hawajaajiriwa as a team. Kwa hiyo ukitizama kocha wa viungo Adel Zrane kaajiriwa mwenyewe, au ukitizama kocha msaidizi Selemani Matola kaajiriwa mwenyewe, meneja wa timu kaajiriwa mwenyewe. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni advantage katika kipindi hichi anapopungua mwalimu Sven Vandenbroeck, bado taratibu za Simba zitaendelea kuwa katika mambo yale yale mpaka ambapo atakuja kocha mkuu, na hawa wengine wasaidizi wa benchi la ufundi wataweza kumuassist kocha mkuu juu ya taratibu mbalimbali za Simba, juu ya baadhi ya nini taratibu nini protocol na vitu vingine kama hivyo, katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Hiyo ni advantage kwa sababu ingekuwa mtu akiajiriwa na kuja na benchi lake la ufundi kama tunavyozoea vilabu vikubwa barani Ulaya, basi endapo Sven anaamua kuondoka sasa hivi, ina maana angeondoka na benchi lake la ufundi lote, kitu ambacho kingeweza kuisumbua Simba katika michuano ya kimataifa na ligi kuu huko ambapo tunaweza kuelekea. Hem, nipe comment yako, unazungumziaje kuondoka kwa Sven Vandenbroeck? Unahisi Simba itatoboa hatua ya makundi kwa kuondoka kwake?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.